Bwana, mashabiki wa Young Africans, Kevo pamoja na Godi wakiwa wanalia kutokana na matokeo ambayo ameyapata mtani. Bwana Godi, vipi tena mwanangu? Bwana, poleni bwana.
Mai wangu.
Mai wetu, mai wetu,
Mai wetu.
mai wetu.
Azamu analeta mazoea. Azamu analeta mazoea. Azamu analeta mazoea. Mshangazi.
Mshangazi umeliwa bila idinado.
Mshangazi unagawa utamu. Mshangazi unagawa utamu. Mshangazi, mke wetu, mke wetu. Waandishi tuacheni, inauma. Kila siku mshangazi wetu, mke wetu unagawa utamu hivyo.
Godi walete mshindi wa tatu kesho tutoke. Bora walete mshindi wa tatu.
Rais Mwinyi,
Leta mshindi wa tatu tutoke kesho.
Rais Mwinyi, mshindi wa tatu iwepo.
Iwepo kesho tutoke.
Jamani, jamani, madunduka, mnagawaje utamu namna hiyo?
Godi, mlikuwa mnawataka au?
Yaani sisi tulikuwa tunamtaka kwa hali na mali.
Hali na mali.
Tunaendaje Pemba bila mpenzi? Tunaendaje Pemba bila mke wetu Zanzibar?
Mlikuwa mnawataka Simba?
Ikaje?
Kaka, nilijua Benjamini amebakwa ila amevuka maji kuja kugawa utamu.
Jamani, jamani, anavuka mpaka maji.
Anavuka mpaka maji kuja kugawa utamu.
Kwa wamewakimbia au?
Kwa nini wanatukimbia? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnatufanyia hivyo Simba? Tumewamisi sisi jamani. Mpaka mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu ni mbali sana.
Jamani, mpaka mwezi wa tatu sisi.
Ni mbali sana.
Lakini Godi, si mliwaunga nyinyi wenyewe kwenye chama cha kuchukua utamu.
Wanagawa utamu, Azamu wanatuzoea.
Azamu ashafanya mshangazi ni wako.
Alafu kinaniuma yule Lameck Lawi alitambulishwa na Simba hakucheza.
Hakucheza michezo.
Hata mazoezi ya kufanya Simba Lameck Lawi.
Kwa Godi, unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Aishi Manula. Simba jamani, hebu komaeni basi, mbane hata mapaja siku nyingine. Mnatuumiza. Sisi Yanga tumewamisi sana. Simba jamani, Yanga sisi tumewamisi. Tunautaka tena jamani.